Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Karibu ndani ya Tanzania uweze kujionea mambo yalivyo, hasa pindi usajili unapokaribia. Mara nyingi unaweza ukachukulia masiala hivi, lakini ndicho kitu ambacho kikatokea hicho hicho. Hasa pia ndani ya klabu ya Simba kuna wachezaji wazuri ambao wamekuwa wakiondoka baadaye wanarejea tena kuliko hata ilivyo ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa Simba tumeweza kuona kwa upande wa Emmanuel Arnold Okwi ambaye zaidi ya mara tatu alikuwa akiondoka anarudi ndani ya Tanzania, klabu ambayo anarudi ni Simba. Lakini pia upande wa Clatous Chota Chama, swala ambalo wengi waliamini kwamba halitowezekana Clatous Chota Chama kurejea tena ndani ya klabu ya Simba, lakini miamba ya Simba ipo vizuri kweli kweli. Baadaye wakaweza kumrejesha kutoka ndani ya klabu ya RSB Berkane pale ya nchini Morocco. Kwa sasa swala ambalo limesalia ni Luis Miquissone ndani ya klabu ya Al Ahly. Tayari klabu ya Al Ahly ya huko nchini Misri imeweza kuthibitisha kumpa mapumziko Luis Jose Miquissone baada ya kupatwa na majeraha. Al Ahly wamethibitisha kwamba Luis Jose Miquissone atarejea kwao nchini Msumbiji kwa mapumziko ya muda mfupi. Lakini pia kumbukumbu, Al Ahly na Simba walikubaliana kuhusu Miquissone kurudi ndani ya klabu hiyo. Ni kutokana na namna ambavyo mkataba waliokuwa wameingia, ni kwamba Simba walikuwa wamewaambia Al Ahly kwamba watakapokuwa tayari au kabla ya mkataba wake kumalizika, endapo watataka kumuuza basi timu ya kwanza ipewe kipaumbele ni Simba endapo watamhitaji. Hivyo kwa sasa Al Ahly wanahitaji kumtoa kwa mkopo Luis Jose Miquissone, na tayari ni kwamba Simba wameweza kushinda vita hiyo, na taarifa iliyopo ni kwamba Miquissone atawasili ndani ya Dar es Salaam siku chache zijazo, ya maana kwamba akitoka moja kwa moja nchini Misri atapitia ndani ya Tanzania ndipo atakapokwenda huko nchini Msumbiji. Ya maana kwamba atakapofika ndani ya Tanzania, swala ambalo litafuata hapo ni kuweza kusaini mkataba wa kurejea ndani ya klabu hiyo, kwani tayari Al Ahly pamoja na Simba wamewasiliana juu ya Miquissone kurejea na Al Ahly tayari wameridhia, lakini pia Simba nao wameridhia. Ya maana kwamba Miquissone atawasili ndani ya Dar kwa sababu tayari amewasiliana na viongozi wa klabu hiyo. Ya maana kwamba muda wowote atarejea na ataweza kusaini. Lakini pia Simba hata kama Luis Miquissone atasaini kwa sasa, hawatoweza kuthibitisha Miquissone kurejea, lakini dirisha kubwa litakapofunguliwa, wao huwa wanapanga tarehe ya mchezaji fulani kurejea, wataweza kutangaza na wataweka wazi kuhusiana na Miquissone kurejea ndani ya klabu hiyo. Ya maana kwamba Miquissone tayari amepewa mapumziko ya muda mfupi ya kurejea ndani ya Msumbiji nchini kwao huko, lakini kabla ya kuelekea Msumbiji atapitia Dar. Akishapitia Dar hapa, swala ambalo litakuwepo ni kuandikishana tu kuhusiana na mambo ya mikataba. Swala hilo litakuwa limekwisha namna hiyo. Ya maana kwamba Simba ni kwamba tayari wamelifaulu moja kwa moja suala hilo. Miquissone atatua ndani ya Dar na tayari jambo hilo lipo na litatokea siku za hivi karibuni. Tuweze kusubiri tuone nini haswa ambacho kitajitokeza siku zijazo. Kwa upande wako pia, unadhani Miquissone akirejea ndani ya klabu ya Simba moto wake utakuwa ni ule ule au mambo yatakuwa yamebadilika? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.